Once upon a time mambo yanaweza yakabadilika, tukakuta marais wanaanza kushtakiwa, tukakuta wabunge wanaanza kushtakiwa, tukakuta mawaziri wanaanza kushtakiwa, tukakuta baadhi ya watu leo walioko madarakani wako gerezani. So tunavyoishi duniani lazima tubase kwenye kitu kinaitwa utu na ubinadamu. Leo hii mtu unayemkomoa, once upon a time mambo yanaweza yakageuka. Mambo hayawi vile vile kila siku, vitu huwa vinaweza vikageuka. Mungu anaweza akaruhusu jambo lolote, mambo yakageuka, upepo ukawa sio hivyo. Usifanye jambo kwa kumkomoa mtu ukidhani utabaki kwenye hiyo nafasi milele. Never. Lazima turudi kwenye ubinadamu na lazima tujue jambo hili ninalomfanyia mwenzangu anaumia, hata ningefanyiwa mimi ningeumia. Yeah. Mtu akikuchukia na akitaka akutengenezee kosa au makosa ambayo yatahalalisha kukuweka wewe kwenye mazingira magumu yakiwemo ya gerezani au ya usumbufu wa kupelekwa polisi na kutolewa au ya kutaka kukufilisi mali zako, anao uwezo wa kufanya yote hayo kwa kuwa tu amekuchukia au hakupendi au hapendi maendeleo yako kwa namna moja au nyingine. Lakini swali linaweza likawa ni kwa faida kiwango gani watu wanayofanya haya? Swali linaweza likawa ni kwa manufaa gani watu wanayafanya haya? Sisi kama watu wa Mungu tunasimama kwenye eneo la kuendelea kuwaonya hawa watu, na niseme nitumie nafasi hii kuwaonya wenye mamlaka, wenye vyeo, wenye nafasi mbalimbali, walio na uwezo wa kupika vitu vikapikika, walio na uwezo wa kupanga mambo yakapangika, walio na uwezo wa kulindwa na chaini zao, kulindwa na mipango ambayo wanakuwa nayo kwamba bwana, yule mtu tunamuweza, yule tukiminya tu eneo fulani pale tutakuwa tumemmaliza na vitu vingine kama hivyo. Mimi niendelee kutoa tahadhari ya kwamba ninaamini haya yote yanafanyika kwa malengo ya kulinda vyeo vyetu, kulinda nafasi zetu tulizo nazo, kulinda uwezekano wa sisi kula na familia zetu kuwa salama. Lakini siamini kama usalama huo unaweza ukaendelea kwa usalama ikiwa tutafanya hivyo kwa kila mtu, tukiwa tumekusudia kwamba huyu mtu tumuumize hata kama hana kosa lolote. Watu wa Mungu huwa tunasimama kwenye eneo la kuwaonya watu kwa neno la Mungu na kuambia mwisho wa haya mnayofanya ni mwisho mbaya, ni mwisho wenye aibu, ni mwisho wenye maumivu. Ni kweli leo mnalinda vyeo, leo mnajaribu kulinda watoto wenu wale vizuri, leo mnajaribu kulinda vitu vya namna kadha wa kadha, lakini katika kuvilinda hivyo, jueni neno moja kwamba mwisho wa mambo hayo ni mwisho ambao ni mbaya. Naongea haya kwa kuangalia reference ya kile kilichotokea kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Mimi binafsi au watu wengi, jamii kubwa ya Tanzania inaweza kasema yule mchungaji alikuwa yeye anatukana serikali, alikuwa sijajua kwamba matusi ni yapi hasa. Maneno yale yaliyokuwa anaikosoa serikali ni maneno ambayo wanasiasa wanaongea kwenye majukwaa kila siku, ni maneno ambayo watu wa namna kadha wa kadha wanayaongea, isipokuwa huenda dhambi kubwa ni kuongea tu mchungaji. Wamekuweko watu walokole kwa wasio walokole wanaofurahia na kushangilia, kweli bwana, wamemkomoa, kae tu jela, kweli bwana, mwana kulifaindi mwana kuligeti, kweli bwana, aliyatafuta ameyapata, kweli anastahili. Lakini mimi ninachojua ni kwamba hata kama alikemea wenye mamlaka, Na wakati mwingine huenda alitumia lugha ambazo zilikuwa ni ngumu kueleweka kwa wana wa ulimwengu huu, ni ngumu kueleweka kwa mtu ambaye anakuwa anafanya ubaya fulani, japokuwa lugha hizo katika maeneo kadha wa kadha zimetumika hata na hao wanaitwa viongozi. Ikiwa kuna mahali aliwaita watu machawa, kuna siku Mheshimiwa Rais alisema wale machawa wangu. Sasa kwa hiyo nadhani Mbarikiwa kuita watu machawa ndio inakuwa dhambi, ila rais yeye akiita watu machawa inakuwa sio kosa. Na kimsingi tukirudi kwenye ule ukweli, hata kwa sheria zenu au kwa katiba zenu mnazosema sijui zinamlinda rais, sijui zinamlinda nani, kwa sheria zenu hizo hizo hakuna mtu ambaye ana makosa, hakuna mtu ambaye ana makosa. Tuseme muhujumu uchumi, nani sio muhujumu uchumi? Nani sio muhujumu uchumi? Nani sio muhujumu uchumi hii Tanzania? Tukisema sasa ndo tunaanza kuangalia wahujumu uchumi. Nani sio muhujumu uchumi? Nani sio muhujumu uchumi? Nchi inavyoenda hivi na yumba yumba, tukasema sijui ripoti za CAG ambazo zinatolewa, sijajua ni kwa kiwango gani zinafanyiwa kazi, lakini kwa mimi raia wa kawaida naona ni kama sioni ripoti inayofanyiwa kazi. Sasa tukirudi kwenye sheria zenu hizo hizo, hakuna mtu ambaye ana makosa. Tukipita kwenye ofisi moja moja tukakagua, tutakuta makosa chungu nzima ya kila mtu. Tutakuta yani, kimsingi kabisa hakuna mtu ambaye ana makosa, isipokuwa tunafika wakati tunabaki kwenye ubinadamu. Ubinadamu litaka tuwaje? Polisi walitukamata pale Mbeya, wakaanza kusema makanisa yote mnayoona Tanzania yamesajiliwa. Mimi jambo hilo nasema hapana, sio kweli. Makanisa hayajasajiliwa yote, sio kweli. Mimi nikianza sensa ya makanisa hata hapa nilipo, serikali nipeni kibali nipite kwenye makanisa tuone kama kweli yote yamesajiliwa, utaona hapana. Lakini furthermore tunazo fellowship za maombi, watu huwa wanafanya fellowships, watu wanakusanyika nyumbani mwao. Pale alipo mchungaji Mbarikiwa, kile ni kiwanja chake. Watu ambao wamesaidika au tumesaidika kwa namna kadha wa kadha, tunayo haki ya kwenda kumtembelea kama mzazi, kwenda kumsalimia. Yeye yuko jela, yes, lakini mke wake yuko pale. We have a right to go and visit her, to go and greet her kwa nafasi unayokuwa nayo. Lakini polisi wanakuja kuwazoa, hapo sio nyumbani, hapo ni kanisani. No, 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 no. Hiki kiwanja kina jina la mtu. Sasa tukirudi kwenye sheria zenu mnaoitwa wenye mamlaka, hakuna mtu ambaye anakosa isipokuwa tunabaki kwenye ubinadamu. Kuna watu wa mna comment mitandaoni, Mbarikiwa angepata hivi. Nyie, mimi niwaambie nyie wanadamu, tukienda kisheria kabisa, nani anakosa? Nani anakosa hii Tanzania kwa sheria zetu zilivyo? Nani anakosa kisheria? Kila mtu anakosa, hata wewe unaye comment hapo kosa unalo. Mimi nikija tu kuchambulia hapo kisheria, kosa unalo, isipokuwa huwa tunabaki kwenye ubinadamu. Ni nini ubinadamu? Ni kile usichopenda kutendewa wewe usimtendee mtu mwingine. Kile ambacho mwingine angekufanyia usingefurahi, na wewe usimfanyie mtu mwingine, ndo ubinadamu, na ndo huwa tunabaki hapo. Lakini tukianza kujengeana zengwe, nawaambia na waambieni, tutakuja kutokea kubaya ndani ya Tanzania. Mtu anayekwambia makosa yako, tukianza kuwa tunamjengea zengwe, tunamtengenezea kesi. Haya, juzi nituma clip nikasema kwamba na huyu naye alikuwa anaitukana serikali kama Mbarikiwa. Kuna mtu wa haki za binadamu alikamatwa huko Arusha, huyu naye alikuwa anaitukana serikali kama Mbarikiwa. Utagundua kile kinachoitwa huyu Mbarikiwa alikuwa anatukana serikali ni kuongea tu madhaifu yao. Sasa imagine kwa mfano yule yule yeye alikuwa anatukana nini pale? Alikuwa na hoji mambo ya watu wa Ngorongoro na kwingineko kwingi, alikuwa anatukana nini? Mimi ninachosema Mtu akitaka akutengenezee chochote na kwa sababu ya kile anachokutengenezea, aidha ufunguliwe kesi au ufanyiwe lolote, uwezo huo anao. Lakini ifahamike jambo hili, tukiachana na Biblia na Quran ambavyo ni vitabu tukufu vya Mwenyezi Mungu, tukirudi kwenye sheria zetu, hakuna mtu ambaye hana makosa kisheria, awe rais awe nani, wote tuna makosa, isipokuwa ni swala la muda. Wakati fulani Mbarikiwa aliwahi kuimba wimbo mwaka 2017 hivi, 2017 18, aliimba wimbo akasema, wafungwa wasimenyeke. Akasema sisi wote ni wafungwa watarajiwa, isipokuwa huenda leo hii chain ndio inayotulinda. Once upon a time anaweza kaja mtu ambaye let's say katiba ikachange. Once upon a time mambo yanaweza kabadilika, tukakuta marais wanaanza kushtakiwa, tukakuta wabunge wanaanza kushtakiwa, tukakuta mawaziri wanaanza kushtakiwa, tukakuta baadhi ya watu leo walioko madarakani wako gerezani. So tunavyoishi duniani lazima tubase kwenye kitu kinaitwa utu na ubinadamu. Leo hii mtu unayemkomoa, once upon a time mambo yanaweza akageuka. Mambo hayawi vile vile kila siku, vitu huwa vinaweza vikageuka. Mungu anaweza akaruhusu jambo lolote, mambo yakageuka, upepo ukawa sio hivyo. Usifanye jambo kwa kumkomoa mtu ukidhani utabaki kwenye hiyo nafasi milele. Never. Lazima turudi kwenye ubinadamu na lazima tujue jambo hili ninalomfanyia mwenzangu anaumia. Hata ningefanyiwa mimi ningeumia, watoto wangu wangeumia, mke wangu angeumia. Lakini tusio tunavaa roho za kinyama na kuwa ni watu ambao tunafanya mambo kwa kumkomesha mtu, kwa kumuumiza mtu. Mimi niambie, kutaka kumtengenezea mtu zengwe tunaweza, lakini naamini mwisho wa ubaya ni aibu. Some kidogo maandiko katika Luka 3 mstari wa 14. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akamwambia, msimdhulumu mtu, msidhulumu mtu, wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Ninao uhakika mkubwa mashtaka aliyoshtakiwa nayo Mbarikiwa ni shtaka la uongo, kwa sababu nimekwambia hata mkinipa kibali nifanye population, nifanye sensa ya makanisa tu yaliyoko hii wilaya niliyopo mimi, nina uhakika yatakuwekwa makanisa ambayo hayajasajiliwa. Lakini kwa sababu ilikuwa inatafutwa sababu ya kumshtaki Danieli, na ikaonekana sababu ya kwanza ni kwa habari ya Mungu wake. Mimi nikasema mambo huwa yanageuka. Tujitahidi kufanya mambo kwa ubinadamu, kwa sababu mambo huwa yanageuka. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, nyisheni mapito yake. Naamini mambo yote yatapita duniani, lakini neno la Mungu halitapita. Hata kama litatimia kwa kuchelewa, lakini neno la Mungu halitapita. Heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake, kwa maana Bwana yu karibu na kuja. Hii ndiyo maana ya neno Maranatha.
Ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi